Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA imeanza utekelezaji wa mradi kabambe wa awamu ya tatu ya kusambaza nishati ya umeme vijijini utakaojumuisha vijiji 7,783 katika wilaya na mikoa yote ya Tanzania Bara. Akizungumza na waandishi wa habari leo, mkurugenzi mkuu wa REA Boniface Nyamohanga amesema mradi huo utatekelezwa katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka wa fedha 2016/17.
Mradi huu umeanza, ni mradi mkubwa, na kama nilivyosema tumetangaza pre-qualification leo kwa ajili ya kuita wakandarasi waje kushiriki katika hii miradi. Kwa tutumie fursa hii pia sasa kuhamasisha Watanzania wenzetu ambao wanafanya kazi katika eneo hili la ukandarasi wa umeme ili waweze kuleta maombi yao na wapate fursa zaidi ya kuweza kushiriki katika miradi hii na kunufaika.
Amesema vijiji 7,677 vitapelekewa umeme wa gridi na vijiji 176 umeme wa nje ya gridi.
Na vijiji ambavyo haviwezi kufikiwa na miundombinu ya umeme ya kawaida, tunao pia mpango wa kuvifikia kwa kutumia approach ya off grid, kwa maana kwamba kuwa na mitambo midogo midogo ambayo inaweza ikazalisha umeme na kuusambaza kwenye hivi vijiji ambavyo viko mbali na grid au visiwa kwa kutumia nishati jadidifu.
Kuhusu vijiji vilivyofikishiwa huduma ya umeme nchini, Nyamohanga anaeleza.
Katika vijiji 12,268 vya Tanzania, tayari vijiji 4,395 vimekwisha kupatiwa umeme, na hii ni sawasawa na asilimia 36 ya vijiji vyote vya nchi yetu. Kwa hiyo hatuko vibaya, tumeshafika asilimia 36, tunazitafuta asilimia 64, na tuna imani kwamba kwa kipindi hiki cha miaka 5 kuanzia mwaka huu wa fedha mpaka kufikia mwaka wa 2021 tutakuwa tumeweza kumaliza hiyo asilimia 64 ya vijiji vilivyobaki, ambayo nilisema kwamba ni sawa na vijiji 8,000, 7,875.
Kutoka Dar es Salaam ni mimi Beatrice Moses wa Mwananchi Digital.